Heshima hii lazima tufanye kazi, lazima twendeni tukamsaidie Mheshimiwa Rais, lazima twendeni tukaisemee serikali, twendeni tukamsemee Mheshimiwa Rais. Kazi kubwa imefanywa na inaendelea kufanywa, lakini tusiposema then haitoonyesha impact. Kwa hiyo sote hapa tuliopata heshima hii lazima tukafanye kazi kama timu moja. Ni muhimu sana sana. Wizara ina mambo mengi, lakini sio mengi, inategemea tutavyojitoa sisi wenyewe. Tukijitoa kwa dhati, tutaifanya kazi kwa uadilifu na uaminifu na tutafikia malengo makubwa. Mimi nina bahati kuingia wizara hii mwaka 2016 kama sikosei. Nimeingia tukiwa watu wawili tu na kulikuwa na sekta tatu. Kulikuwa sekta ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Nilikuwa mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Ngonyani. Na tulifanya sana. 2000 na baada ya miaka mmoja hivi Ngonyani akatoka, tukawa manaibu waziri, kwa na manaibu waziri wawili na mimi waziri. Tulikuwa wote bahati mbaya sasa hivi ni marehemu, lakini tulifanya sana hiyo kazi na tulienda vizuri naamini. Na leo tumerudi tena, siku zile ilikuwa hakuna manaibu katibu wakuu. Leo tunabahatika tuna manaibu katibu wakuu, kuna manaibu waziri wawili na kuna waziri. Tuko watu karibuni sita. It's a big team sasa hivi. Lazima matokeo yaonekane wazi wazi. Kuna tofauti baina walipokuwa watu watatu na watu sita, walipokuwa watu wanne na watu sita. Tofauti ionekane very clear. Na tofauti itaonekana tu kama miradi inakwenda haraka, kama tunafanya maamuzi haraka, kama tunasimamia kila kitu kwa haraka zaidi kuliko ilivyokuwa hapo zamani. Tuna timu ya wataalamu wazuri, tuna taasisi kubwa na wataalamu wazuri. Lakini nafikiri sisi wenyewe kama viongozi tu aggressive ya kusukuma mambo. Mambo ni mengi, lakini sisi tufanye maamuzi. Sisi tufanye kazi. Ukiniuliza sijapata taarifa, lakini nilipofikiria kwa nini tumepata naibu waziri, naamini Dr. Possi ameletwa kwa sababu aongeze nguvu hasa kwenye mikataba. Hapa kuna mikataba mingi na tuna problem kwa kweli. Lazima hilo tulijue na wewe ulijue. Na experience yako kutoka ofisi ya naibu wakala mkuu wa wakili mkuu wa serikali ni uzoefu mkubwa na mimi utatusaidia sana. Kuweko pale chuo sijui cha sheria, nafikiri utatusaidia sana. Sikuambiwa hivyo, lakini naamini mimi kuletwa kwako hapa ilionekana kuna gap somewhere, na gap hiyo wewe ndio utaiziba sana, hasa kwenye mikataba. Unaweza kuwa maengineer wazuri, lakini kama kwenye mikataba kama kuna shida kidogo hamtakwenda mbele. Historia, kazi zinazofanyika hapa ni kuandika historia. Kila mtu hapa atapata pale amekuwa kwenye historia ya kutengeneza SGR ni jambo kubwa sana katika maisha, sio? Historia ya kujenga meli mpya kwenye Lake Tanganyika ni jambo kubwa sana. Sasa nafikiri wizara kwa kweli na tuko tayari kufanya kazi na nyinyi na tunaamini sisi mtatusaidia sana. Kwa niaba ya hawa watatusaidia sana. Mimi huwa sipendi sana kufanya mikutano, lazima mnitegemee sana.